Maswali yamekuwa ni mengi sana, kwa nini Zuchu ameamua kuachana na Diamond Platinumz katika kipindi ambacho ndio kwanza ametoka kujifungua mtoto? Kila mmoja amebaki na maswali huku huzuni ikiwatawala mashabiki wa Zuchu. Lakini hapa kuna mambo ambayo yatakushangaza sana ambayo pengine ulikuwa huyafahamu kuhusiana na nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Ila yote kwa yote, kwanza kabisa nitakusomea kile ambacho ameweza kuandika Zuchu kupitia kurasa yake ya Instagram, lakini pia nitakusomea ujumbe mwingine alioandika Zuchu tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2024 hapo hapo Instagram. Alafu baada ya hapo nitakuja kukupa ukweli wa kile ambacho bila shaka pengine kitakuacha na mshangao na ulikuwa ukifahamu. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yatakuja. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. So kama ambavyo tumeweza kuona kupitia kurasa wa Instagram, Zuchu aliweza kushare, "Hello my good people gang, nadhani kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha." Anasema anamtakia Nasibu kila la heri. Nimeamua maamuzi haya bila kinyongo na sababu itabakia kwa kati yetu, ila kubwa ni riziki imeisha. Kwa sasa focus ni mimi na kazi. Hapa chini akamaliza kwa kuandika alhamdulillah, nimejaribu nilipopaweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Akaweka alama ya kopa. And by the way, huo ni ujumbe ambao ameushare kupitia Instagram yake. Sasa turudi mwaka 2024 mnamo tarehe 13 mwezi wa pili. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika hivi: "Hello my family, I had to post this to clear my conscience. Kuanzia leo hii mimi na Nasibu kwenye mabano Diamond hatuko pamoja. I know this has been our thing, but as hard as it is kumwacha mtu unayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya." Akasema mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya sana hiko kimekosekana kwetu. Akaendelea Zuchu kwa kusema hivi kwamba as for him bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolute best, na tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema haya, naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru na amani. As for now, kazi iendelee and I am single. Hapa chini akamaliza kuandika yours truly Zuchu, na kopa ikafuatia hapo mbele. So hiki ndicho ambacho alikiandikaga Zuchu mnamo Februari 13 mwaka 2024. So ukijaribu kucompare na hiki ambacho kimetokea sasa hivi utakuja kufahamu kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho Zuchu alikiandikaga. Na ameandika alafu baada ya hapo akafuta hii sasa hivi. So watu wengi wamebaki kwenye mshangao na hawaamini kwamba kuna kitu kimeandikwa kama hivi. Lakini recently tunafahamu Zuchu ametoka kujifungua mtoto. Kwa hiyo swali linabakia kwa moja tu kwamba kwa hiyo Zuchu kaamua kuachana na Diamond katika kipindi ambacho ndio kwanza ametoka kujifungua. Issue kubwa iliyokuwepo inaendelea hapa ni kwamba kwa wale ambao wananifuatilia watakuwa wanafahamu, nilikuletea update kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, mgogoro wa kwamba Zuchu itabidi aende na mtoto wake Zanzibar kwa mama yake kwanza akalelewe katika kipindi ambacho bado mdogo, kwa sababu kulikuwa kuna kama vile hakuna maelewano mazuri kati ya Zuchu pamoja na mama Dangote kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mama Zuchu alikuwa anasema kwamba mtoto itabidi aende kule. Sasa huu mgogoro uliokuwepo hapa ndio umesababisha baadhi ya mambo kutokea, na ndio maana Zuchu amekuja kuandika hivi. Lakini mpaka sasa hivi ninavyosema ni kwamba hakuna uhakika wa asilimia 100 kama Zuchu amemaanisha kwenye hiki alichokiandika, kwa sababu ndio mapema sana ametoka kujifungua mtoto wa Diamond. So it means tusubiri tuone huko mbele nini ambacho kitaenda ku happen. Kwa upande wako tuambie, unadhani kwa nini kumekuwa kuna mwendelezo wa Zuchu kuandika vitu kama hivi? Maybe anajaribu ku draw attention ya mashabiki waweze kumfuatilia, au kuna kitu kingine ambacho watu wengi hawakijui? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, la muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates.